Umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, haleluya, ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo, moto ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto moto, moto, ni damu ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Haleluya, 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 haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ni neema ya ajabu kupata fursa na kibali cha kusimama madhabahuni pa mtumishi wa Mungu Askofu. Nimebarikiwa sana na sielewi kama fursa inaweza kujirudia mara ya pili, lakini kwa maana imeshakwisha kutokea, imekwisha kutokea. Ninalo neno moja kwa kanisa. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko mikononi mwa kanisa. Uimara wa kanisa ni uimara wa taifa. Kama taifa halitakuwa imara, basi kanisa pia haliko imara. Kanisa kama limesahau wajibu wake, basi hata viongozi watasahau wajibu wao. Ukisoma katika kitabu kimoja cha Zaburi sura ile ya 24, tasoma kuanzia mstari wa 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na mwenye moyo mweupe, asiyejiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atakapokea baraka kwa Bwana na hakika kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao uso wake, ee Mungu wa Yakobo. Haya maneno yananifundisha kitu cha ajabu sana ambalo naomba niliachie taifa. Mtu atakayepanda mahala patakatifu, mtu atakayesimama katika mlima mtakatifu. Mlima huu mimi nauona uko pale Magogoni. Mtu atakayeenda ikulu lazima awe na moyo safi na asiyeapa kwa hila. Lazima awe na moyo safi asiyejiinua nafsi yake. Naliachia kanisa kuhakikisha hilo. Mungu awabariki.
Hatua zako Bwana nitazikanyaga siku zangu zote. Ukae na mimi nishinde Bwana. Oh, siwezi kukuacha Bwana wangu wewe.
Neno la Mungu.
If the word of God says we have to go outside and evangelize and win souls,
Kama neno la Mungu lasema tunapaswa kwenda nje na kushuhudia na kuwafanya watu wengi waokoke,
that means when you take a speaker or even not a speaker, you go outside to preach.
hii ina maana unapochukua spika na kwenda nje kuhubiri,
You don't just obey your leaders.
haujawatii tu viongozi wako, lakini umelitii neno la Mungu.
You obey the word of God. And everyone who obeys the word,
Na kila anayelitii neno la Mungu kwenye kitabu
in the book of Isaiah chapter 1.
Ona kinachotoka. Ona, ona, saidie.
Shangilie Bwana Yesu. Demon is leaving her. That demon is leaving her.
Na hivi wewe ndio kiongozi
There is something is still remaining.
Kuna kitu bado kimebaki ndani yake.
I'm going to pray.
Ninaenda kuomba.
She will cough and vomit it out.
Atakohoa na kukitapika.
Right now.
Sasa. Toka. Toka nje.
Now.
Sasa. Ona anavyokohoa. Kinatoka. Ona kinatoka.
In the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
As soon as I have said, she's vomiting. Get out. Yes.
Ona vitu vinavyotoka. Unaweza kuona. Unaweza kuona kama mgongoni unatoka kule mdomoni.
Kama mtumishi alivyosema, mama huyu kuna kitu kitoke. Unayetazama mama huyu anayeombewa anasema amekuwa akiteseka na kifua kwa muda wa miaka 12.
Toka
Toka! Toka! Toka!
In the name of Jesus, I'm free.
Mwachie mwanamke huru.
I'm free.
Mwachie mwanamke huru.
Jesus, I'm free.
Endelea kuomba kabisa.
You keep praying for her.
Wewe na tochi hapa tuone live. Kuna vitu anafunguliwa na
Jina la Yesu is coming out.
Hilo pepo linatoka.
She's vomiting. See what she's doing?
Angalia jinsi anavyofanya baada ya
That the power of God.
Angalia
See what's happening? Oh my God.
Angalia Je, hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu.
That is the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit.
Hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wewe njoo popote ulipo, tuko na Jesus na Yesu Kristo. Now I command you.
Sasa ninaamuru wewe pepo, anguka chini.
Go. In Jesus' name.
Kama ni nguvu yako nyamaza. Kama ni
Hapa, lakini baada ya maombi anasema kuna kitu kimeingia ndani yake na sasa anajisikia vizuri kabisa.